Watazamaji, leo ni siku ambayo tumekuja kumuona naibu wa rais, aliyekuwa naibu wa rais. Mnavyojua vizuri, ameweza kuimpichiwa yeye akiwa hospitalini. Hivyo basi tuko hapa nje ili tuweze kumuuliza maswali mawili matatu, kwa sababu ni muda tu mchache atakuwa yuko hapa nje. Hivyo muwe tu wavumilivu, tunataka kumsubiria aliyekuwa naibu wa rais amaliziwe kutibiwa and then atoke nje ili tumuulize maswali machache. Watazamaji, naona yuko karibu, ndio huyo anatoka nje. Hivyo cameraman unaweza songa karibu ili tuende tuweze kumuuliza mheshimiwa maswali machache. Mama Dorcas, habari yako?
Poa sana.
Anaona mnatoka ndani, poleni sana kwa yale ambayo mko nayo. Hivyo naomba tu niruhusu ili niweze kumhoji aliyekuwa naibu wa rais kwa sababu watazamaji wanataka kusikiliza kutoka kwake muda huu, kwa sababu amekuwa ameimpichiwa na amekuwa hospitalini, na naona leo ndio siku yake ya kutoka hospitalini. Hivyo wacha tusikie, watazamaji wamsikie. Kama unaweza tu niruhusu nimhoji. Unasemaje?
Nakuruhusu ongea.
Sawa. Hivyo tunaweza hebu tusikie kutoka kwa naibu wa rais.
Mimi sina kitu.
Naibu wa rais, hebu watazamaji wako pale wanataka kusikiliza. Leo ni siku ambayo umetoka hospitalini, hivyo nataka wakusikilize. Ni nini kinaendelea? Watazamaji mnavyoona, naibu wa rais ako na huzuni sana mpaka analia. Hivyo mubaki tu pale ili tumsikilize kile ambacho anacho. Mheshimiwa, unaweza ongea, watazamaji wanakutazama.
Habari zenu wangwana. Mimi unaona mimi mahali nimefika saa hii. Acha Mama Dorcas aongee.
Mama Dorcas, naona mheshimiwa anasema kama una kitu cha kusema kidogo.
Haki, hata mimi sina kitu ya kuongea, sina kitu ya kuambia wananchi.
Wananchi mnavyoona, familia hii ina huzuni sana. Ni familia ambayo yaani imeshtuka, imekuwa na mshtuko mwingi sana. Ukimtazama naibu wa rais ako na huzuni zaidi. Hivyo unajua mambo yamebadilika kwa sababu tunaona hapa amekuwa na alikuja na escort, lakini tunaona magari ambayo alikuja nayo escort security tunaona haipo. Hivyo wacha tumsikilize, tuambie ni nini kimetendeka, kwa sababu pia ametoka nje anashangaa ni nini kimetendeka. Hebu mheshimiwa naibu, hebu tuelezee. Tunaona hapa hatuna hata security, hatuna magari yale ambayo tulikuwa nayo tulikuja nayo. Hivyo hebu tuelezee ni nini kimeendelea. Hebu waambie watazamaji wanakutazama pale.
Ndugu yangu, najua mimi nashangaa. Mimi niko hospitali na naamuka hata sipati hata gari. Sasa hii nashangaa hata naenda nini wa mguu. Simu yangu imehakiwa kila kitu.
Acha kulia, acha kulia mheshimiwa, acha kulia, acha kulia mheshimiwa. Mnavyotazama mheshimiwa ana huzuni sana, analia, analia tu watazamaji. Watazamaji hebu endelea.
Akaunti zangu zote zimefungwa na Bwana Ruto. Sasa mimi hapa nashangaa hata gari zilikuwa hapa nje. Sasa mimi natoka sioni gari. Askari walinileta hapa hospitalini. Kwani hata kama ni kunitoa kwa kiti, si angeacha nitoke kwanza hospitalini? Hata kama ni vitina, si angeacha kwanza nitoke hospitalini? Mbona ananifanyia hivi? Mbona rais ananifanyia hivi? Hii serikali tulitafuta kwa shida mingi sana. Hii serikali tulihangaika nayo, bwana Kitendawili alituhangaisha sana. Lakini sasa
Acha kulia mheshimiwa. Mnavyotazama kweli, familia ina huzuni sana, ina huzuni sana. Hivyo acha tumsikilize ni anaendelea vipi, kwa sababu amekuwa hospitalini kwa muda mrefu. Hivyo acha tumsikilize saa hii anaendelea vipi, kwa sababu ukimuona unamuona anachechemea sana, amejishikilia kwa mkewe Mama Dorcas, na hivyo acha tumsikilize anaendelea vipi, amepata matibabu. Hivyo acha tuambie, mheshimiwa, unaendelea vipi, kwa sababu umekuwa ndani pale kitandani wamekutibu, hivyo unajisikia vipi? Hebu waambie watazamaji.
Mimi vile naona saa hii, mimi saa hii niko salama. Lakini mimi kitu ningependa kuuliza, mbona rais anitoe kwa kiti hata nikiwa hospitali? Hana huruma. Mimi hata hakuna kitu naweza ongea. Tafadhali ndugu yangu, tutaongea siku nyingine. Wacha sisi tuende.
Watazamaji wanataka kusikiliza mheshimiwa. Hebu unaweza tu nipatia muda mchache Mama Dorcas na mheshimiwa ili waweze kusikia jambo la mwisho tu. Hivyo wamekutoa kwa kiti ukiwa hospitalini, hivyo venye unarudi nyumbani, hivi una njia yote ya kufika nyumbani? Alafu watazamaji pia wanataka kusikia ni nini utafanya, kwa sababu sasa tunaona kiti kimechukuliwa, hivyo uko nyumbani, wamekunyang'anya vitu zako zote, hivyo ni mpango gani ambao sasa uko nao Ukitoka mahala hapa, hebu waambie watazamaji.
Mimi sina mpango wowote ndugu yangu. Mimi hapa nataka niende nione kama naweza pata Bolt ni request niende kwa nyumba, kwa sababu hapa sina kitu ingine. Nisikuwa na pesa, daktari amenipea hapa.
Hivyo umesema unataka kuangalia Bolt. Unajua nini mzuri, ile means of transport mzuri saa hii inakuanga Faras, na hivyo tunaweza angalia jinsi unaweza pata jinsi ya kuitisha Faras ama maybe una contact zao.
Ndugu yangu, mimi hapa bwana daktari amenisaidia, ameniwekea hapa kitu inaitwa farasi. Sasa hii farasi ndio mimi nataka kutumia, nione kama inaweza nifikisha, maana ndugu yangu mimi saa hii ninaona hii mambo imekuwa mbaya. Nataka nione hii farasi kama inaweza nifikisha. Naona hata sina bando la ndugu yangu, sijui kama wewe unaweza kuwa mwenyeji unisaidia na wifi hapa tafadhali, kwa sababu hapa naona hata bando zangu naona hata ifunguki, inaniandikia hapa no internet.
Ah, ndio, ndio, ndio. Tunaona mtazamaji, mnavyotazama mheshimiwa hata amenyang'anywa wifi, hana wifi, amejaribu kuitisha Faras lakini bahati mbaya hana internet, amenyang'anywa kila kitu. Hivyo mtazamaji, kama mahali ambapo huko unaweza tu kumchangia naibu wa rais ka kitu ili aweze kufika mahali anaenda. Hivyo hata tunaweza kusomea namba ambayo unaweza drop kitu ili aweze kufika nyumbani. Mheshimiwa, kidogo tu. Sasa wewe unaweza fanya ukitembea tembea hapa ukizunguka zunguka, acha tuangalie venye tunaweza pata kitu ili uweze kuenda nyumbani.
Wacha mimi nikae pale.
Kaa pale kidogo ili tuone kama watazamaji wanaweza kukuangalia kitu kwa watume kitu ili tuone venye unaweza jisaidia ukienda nyumbani. Watazamaji mnavyoona